Mke wangu, mimi naomba nikuulize swali.
Nini tena?
Mimi naweza ukaniambia ni nani ambaye amekuja kufanya hiki kitu hapa?
Eh, naweza kukwambia. Ila mimi sitaki ukafanya fujo.
Sawa, niambie ni nani.
Sio nikwambia tena ukaanza kufanya fujo, mimi sitaki kama jambo lishakuwepo lishapita tayari, mimi sitaki.
Nimekuelewa, niambie ni nani.
Alikuja Kiromo na wenzie.
Nini? Kiromo na marafiki zake. Alafu unaniambia eti mimi nisiende kufanya fujo.
Ndio.
Hivi una akili? Eh? Una akili na kuuliza? Yaani mtoto wangu mimi, yule ni mtoto wangu mimi. Wamekuja wamekupiga, wamekutoa mimba, alafu yule ni mtoto wangu mimi ambaye anayekuja. Sasa hivi nakuuliza ni nani, unakuja kuniambia eti ya kwamba nakwambia alafu usiende kufanya fujo. Nyanyuka. Yaani nyanyuka kwanza. Nisikilize. Nisikilize. Kama wewe umeshazoea kutetea upumbavu, mimi ili swala silikali kimya. Umenielewa? Mimi roho inaniuma kwa sababu ule ni mtoto wangu na anayekuja ni mtoto wangu, alafu amekuja amenitolea kirahisi rahisi. Hivi unajua kiasi gani ambacho mimi inaniuma? Unakuja kuniambia tu, oh, mimi nakwambia alafu usiende kuambia ukaenda kuwafanyia fujo. Mimi hata unikataze vipi? We mwanamke, ili swala mimi nimelivalia njuga. Na hata ukija kuniambia kwamba sijui kaenda kufanya fujo nitakunyima mambo mengine humu ndani hatufanyi na tusifanye. Lakini naenda kuitafuta haki ya mwanangu ambaye amepotea. Usije kaniingilia kabisa.
E Mungu Baba, simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani. Hakuna jema likaonekana zuri kwangu.
We mtoto, toka asubuhi ulivyotoka mpaka saa hizi ndo unarudi, ulikuwepo wapi?
Amna mama, nilikuwa tu nanyosha nyosha miguu tu huko mtaani.
We naye kwa kuzurura zurura mwanangu. Haya, unayo taarifa yoyote kutoka kwa kakaako?
Hapana, sina taarifa. Na kaka mwenyewe hajanipigia saa muda sasa, maana kaka na mambo mengi. Kuna nini kwani?
Mkesi alikuwa mjamzito.
Eh, nalijua hilo.
Basi wametokea watu wamempiga, ile mimba imetoka.
Toba. Wakina nani hao wamefanya hivyo?
Mimi sijui wala huyo kakaako Ansi hajui.
Jamani, mbona hii hatari? Ka.
Mpaka mwenyewe mke wake atapozinduka ndo atapokuwa kidogo afadhali, ndo labda kama anawajua yeye ndo atasema.
Aya, ngoja mimi ni nani hapa nikimaliza baadaye nitaenda kuwaona.
Haya basi mwanangu, ndo hayo.
Ngoja basi niingie ndani.
Haya mwanangu, asante.
Dada, hebu naomba unielezee haya masuala yote yanayoendelea hapa, kwa sababu Kiromo amekuja nyumbani kwangu na akawa anakuulizia wewe, na ndo chanzo yote mpaka mke wangu mimi kutoka mimba. Sasa hapo mimi nakuwa sielewi nini kinachoendelea, akati ya mambo tayari tulisha seti na tukashamaliza ya kwamba Kiromo hatakufuatilia wewe na wala hautomfuata tena Kiromo. Sasa leo mimi nashangaa kwa nini Kiromo amekuja nyumbani kwangu na akasababisha fujo ili mimba yake ya mke wangu itoke. Niambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati?
Kaka, mi sijui chochote. Yaani sielewi chochote. Yaani hapo unaponiambia unanichanganya. Yaani sielewi chochote, ni sijui chochote mimi hapa mimi. Hadi unanishangaza kuniambia sijui kaja kwako ananiulizia mimi sijui kitu gani, hadi mpaka kafikia hatua ya kumtoa hivi mimba. Mimi sijui chochote kaka, unanilaumu tu bure. Sasa mimi ningejua kakaangu usingekwambia. Mangapi mimi nakwambia yanayotokea. Ningekwambia mimi sijui.
Sasa hujui vipi na wewe mbona unanichanganya lakini Leila? Haujui vipi? Akati wewe kila kitu ndo Kiromo pale amekuja bwana amekuulizia wewe, hapo unanichanganya alafu unaniambia wewe hujui. Yaani inawezekana mtu from nowhere atoke aje nyumbani kwangu akuulizie wewe, inamaanisha kuna vitu ambavyo unavifahamu. Alafu unavyoniambia mimi sijui, mbona unanichanganya lakini dada yangu mbona unanichanganya? Unanijua vizuri Leila. Unanijua, mbona unanichanganya?
Kaka, mimi sijui kakaangu, naomba uniamini. Mimi sijui chochote, yani sielewi kwa ajili gani.
Kwa hiyo hujui chochote.
Mimi sijui. Huyu kaka tena kashaanza kupagawa.
Mungu Baba, napiga goti, naomba wako msaada, maana wewe ndo muweza. Ha, kila nalofanya mi mbona lina
Bro, samahani bwana. Yeah. Habari yako?
Salama.
Pole na mihangaiko ndugu yangu.
Asante.
Vipi kwema?
Wema.
Da. Pole sana. Pole sana ndugu yangu. Changamoto zipo katika maisha. Na watu wanasema kwenye ndoa hakuna changamoto, ila changamoto ni sehemu ya maisha. Pole sana ndugu yangu, pole sana. Kwa sababu sisi binadamu tunaweza tukapanga jambo, hujui Mungu kapangaje. Au unavyotaka wewe dunia haitaki. Simuelewa ndugu yangu. Kikubwa wewe hapo, omba Mungu tu. Atakujalia upate mtoto mwingine.
Samahani bro, kwa sababu unajua unavyozungumza kidogo umeniweka kwenye mabano. Yaani inaonekana kama ni mtu ambaye ananifahamu sana. Hivi mimi na wewe tunafahamiana?
Ndugu yangu, mimi nakufahamu sana kuliko hata wewe unavyonifahamu. Mimi nakufahamu sana.
Yaani wewe unanifahamu kivipi yani?
Wewe Aisha si mkeo? Aisha.
Eh, mimi mume wake Aisha.
Aisha mimi rafiki yangu, na sio rafiki yangu tu. Yaani yule zaidi ya rafiki. Yaani tumesoma wote shule moja. Yaani tumetoka mbali sana. Kwa hiyo mimi kukujua wewe ni simple tu. Sijui labda wewe unijui, unifahamu mimi, lakini mimi nakujua vile vile.
Sasa kama unafahamiana na Aisha kiasi hiko, mbona sijakuona kwenye harusi yake?
Kuja kwenye swala la harusi hilo sio suluhisho. Labda nilikuwa tu na mambo yangu mengi. Hata Aisha nilimwambia hivyo hivyo. Hata Aisha nilimwambia.
Do? Yaani kuna watu wananifahamu mwenyewe sijui ninavyojifahamu. Ah. Basi shukrani ndugu yangu, asante sana kwa ushauri, asante sana.
Sawa, ila ndio hivyo kama nilivyokuambia. Omba Mungu.
Sawa, hamna noma.
Sawa.
Fake smile, fake smile, mimi nacheka kiuongo.
Purchase your tracks today.
A fake smile, fake smile.
Nishakwambia wewe nitumie humu, huoni jua hili kali? Hivi kwenye mafikiri yako mimi naweza nikatoka hapa mpaka huko? Wewe tuma bwana, mimi nitakuja hata jioni. Eh. Kwani shida iko wapi? Ah, tuma.
Mama, Kiromo yuko wapi?
Wewe kwa hamna wazee kama mimi? Unakuja huko mama Kiromo yuko wapi? Kakwambia kapanga huko? Au kakwambia kajenga hapa? Mbona una adabu hii kijana? Nenda huko mnakukutanaga, sio katika macho yangu.
Kama hayupo basi.
We baba, hebu njoo. Taarifa zako ninazo. Yaani wewe usingeumbwa hapa duniani umekuja kwa kazi ya kubomoa ndoa za watu. Yaani yule dadako kuguswa kidogo tu, wewe ndio umeshangilia na ukatoka wewe na yule dada yako mkaenda ukampeleka kwa mama yako. Sasa basi kinachofuata mimi wewe nakupeleka jela.
Hivi bi mkubwa una akili kweli wewe? Eh? Wewe unavyoniona mimi hapa nimekuja na amani kabisa eh? Ndo mawazo yako unayoyafikiria kwamba mimi nimekuja na amani, si ndio? Mimi sijaja na amani hapa. Mimi nimekuja kishari. Na tena haujui huyo mwanao amenifanya nini. Usione nimekuja namuulizia tu mwanao namtafuta kwa udi na uvumba. Na nikija kumshika hautokuja kuamini macho yako. Mimi pia nimekuja duniani kwa ajili ya kuharibu watoto ambao hawajazaliwa na hawajalelewa na wazazi wao kama wewe ulivyokuwa haujamlea mwanao vizuri. Na ukija ukaendelea kuingia katika anga zangu, nitakuja kutoa hayo macho yako usione kinachoendelea hapa duniani, na kingine nitatoa na hilo tumbo lako ukashindwa kula. Usije ukaingilia mambo ambayo hayakuhusu. Mimi sio mnyonge kama unavyofikiria, umenielewa?
Na we mbaya kweli. Kwanza picha inaanza, mimba yako imeingia kwenye store ya mkaa. Kwenda hapa. Hao hao unaochimbiaga mkwala sio mimi. Mimi mwenyewe msela kitambo tu. Ala.
Wablwanse. Da mwanangu, pole sana yani.
Unanifahamu?
Mimi nakufahamu wewe si blaza yetu wa mtaani afu na nakubali kishenzi sana blaza yangu hapo. Ila nini? Pole sana wewe ndio mke wako alioharibika na mimba. Mimba yake imeharibika. Da ila pole sana la nini? Jata bless kitapata janja mwingine. Si unajua ile blaza yangu. Ila nini sikia? Mwambie mdogo wako Samda yule pale. Aziba kichogo akiacha matako.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani. Hakuna jema likaonekana zuri kwangu, kila zuri linaonekana baya tu.
Purchase your tracks today.
Uko tokea wapi huko?
Anatoka huku kuangalia samaki, na samaki yenyewe hamna, naenda zangu huko.
Sasa samaki pale si wapo pale muda wote wanauza au maisha?
Wameisha.
Kwenda kuangalia wapi?
Nenda huku kuangalia huku.
Ah. Pole sana bwana. Nimekutana kaka yako akaniambia changamoto ambayo imemkuta mkewe. Poleni sana bwana.
Ah, shapoa na yeye alikuja nyumbani hapa ananiuliza kwamba sijui nani yule. Yule mume wangu yule wa zamani yule amekuja nyumbani pale ndo alikuwa ananiulizia, ndo amempiga huyo hivi ndo mpaka kuna. Yaani kumbe chanzo ni mimi. Alikuwa amekuja pale nyumba kwa kaka ananiulizia mimi si anakuwa na shida gani, mimi hata sielewi.
Kwa hata kuniambia kwamba Kiromo bado anafuatilia.
Ananifuatilia. Sasa sijui vile pale kwa kaka sijui atanikuta mimi si ndo kwetu. Yaani hata simuelewi ana akili gani.
Ah, basi sawa. Sasa mimi acha nishuke nyumbani, ushaelewa. Wewe kachukua hiyo mboga. Lakini sipigi kwanza nikupe. Hii utaongezea hii hapa. Sawa.
Aya, sawa.
Lakini mimi nitakupigia. Sawa?
Ah, basi poa.
Sawa.
Tizo touches, baby.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani. Hakuna jema likaonekana zuri kwangu, kila zuri linaonekana baya tu.
Purchase your tracks today.
Wewe sikiliza. Yaani wewe tunakutafuta sana ujue, afu maisha kweli unatamba kabisa ni mtaani kwetu si unajua zile. Afu wewe ukiangalia chokoleti tu si unajua zile maisha kweli, maisha ya kibinadamu ujue. Sikiliza sasa. Sisi tuna shida na wewe, tunataka tuondoke na wewe.
Yaani umetuchosha kweli. Oya wewe, tumekumind sana. Yaani wewe unakutembea na mke wetu sisi.
Oya wewe, acha mazalau. Mke wangu mimi sio mke wetu. Unachukulia poa ni?
Samahani bro.
Sema nini mwanangu, unazingua ujue. Wewe utasemaje mke wetu wakati unajua kabisa mke wa jamaa hapa rafiki yetu? Unakuja unaongea kabisa mke wetu. Afu sikiliza wewe mboi. Wana miasila kinoma noma na wewe, si tunajua. Afu sina miadi, nimekuja vile vile.
Fake smile, fake smile, mimi nacheka kiu.